Tuombee nchi yetu, hata kila mahali, kila dhehebu tuombee nchi yetu, kwa sababu tunataka amani.
Baraza la waumini wa dini mbalimbali humu nchini IRCK limeshinikiza vijana katika kaunti ya Kwale kutojihusisha na fujo kabla na baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Katika kikao na vijana wa kaunti hiyo, Sheikh Amani Hamisi, mwakilishi wa IRCK, amesema kwamba madhumuni ya mkutano huo ilikuwa kutoa mwongozo mwema kwa vijana wa Kwale.
Tumeona kwamba ni muhimu vijana wa Kwale tuweze kuwatayarisha kwa sababu tuna ripoti ambazo kwamba kuna kaunti zisizopungua 23 ambazo ziko katika hotspot baada ya huu uchaguzi lao, kabla hujafanyika, baada ya kufanyika na hata baada pengine kusherekea wale ambao watakuwa wameshinda. Sasa ndio tukaona tuwatayarishe tena vijana wa Kwale kama kawaida yetu ama desturi zetu tunavyowakutanisha na kuelezea kwamba waweze kuweka amani wakati huo uchaguzi na vile vile kudumisha umoja, kwamba hakuna ule kwamba kuna ukabila wala nini na nini. Kwale hasa hususan kwa Msambweni ilikuwa kuna visa vingi ya vijana ambao wanajihusisha kwenda katika sehemu kama Somalia na sehemu zile nyingine. Sasa tukaona ni muhimu kwamba hiki kikao kiweze kuwepo na weza kuwapa mwongozo vijana vipi watadumisha amani katika Kwale County.
Wameweza kufunzwa na kuelezwa vile inatakana kama Wakenya wakae Wakenya kama halisi watu wa amani, na pia wawe watu ambao wanamcha Mungu.
Morris Kanyore aliye kiongozi wa vijana kutoka shirika la KCCB amepongeza IRCK kwa kusema kwamba kutokana na mafunzo hayo wamejifunza mambo mengi ambayo na hata vile watawasaidia kufanya maamuzi bora kabla, baada na hata wakati wa kupiga kura, kinyume na hapo awali ambapo vijana wengi walijihusisha na fujo.
Tunashukuru sana shirika la IRCK, wametufundisha sisi viongozi takriban vijana kama 30 hivi, ndio tuweze kupeleka ujumbe wa umuhimu wa kupatiana amani na kuweka amani wakati na baada ya uchaguzi. Pia tumeona kwamba kuna haja ambayo tumefunzwa ya kuweza kutambua umuhimu wetu sisi kama vijana katika uchaguzi huu ambao tunaenda kufanya. Hivyo pia tumepata vitu ambazo tunaweza uliza kwa viongozi wale ambao tunachagua. Vijana wenzangu, tunaweza kuangalia kiongozi yule ambaye tunamchagua ni kiongozi wa aina gani. Tuangalie ni yapi ambao watatupatia kwa upande wa employment, kwa upande wa kukua na kama ni health infrastructure kwa kaunti yetu, na pia jinsi ya kuangamiza matumizi ya zile dawa za kulevya na vileo vingine.
Loren Katwenyi, kijana kutoka kaunti ya Kwale, amemiminia IRCK sifa tele kwa kuandaa kikao hicho, akisema kwamba ni kikao cha kipekee na kina umuhimu mkubwa sana kwa wakaazi wote.
Program of IRCK is very important to us because we've learned a lot. We've learned a lot about the importance of promoting peace, especially this time of elections. It's a very crucial time before the elections, during elections, and even after the elections. There's the importance of saying the message of peace because the youth, even before, we are used before, during and even after the elections to incite violence via social media, hate speeches, some words you might find that politicians are using and the youth just go and post and tag those words. Through that, other youths are getting influenced and getting incited to promote violence to that. So the program essentially has taught us that these words, we should not tolerate them. We should not listen to leaders who are inciting us to participate in such stuff.
Vilevile Lorena ametaja changamoto tano kuu zinazokumba vijana wa Kwale ambazo zilijadiliwa katika kikao hicho na sasa wanataka viongozi wao kuzitatua.
We discussed five key agendas that we'll want the leaders in Kwale County to address. The first issue we discussed was the issue of unemployment. The second issue we discussed was the issue of drug abuse and mental health. The third issue we discussed was about education. The fourth issue we discussed was about violence, extremism and insecurity in Kwale County. And the last issue was about social cohesion and inclusivity. So all these five issues cut across the youth in Kwale. We are suffering in those five key issues, and we like the leaders to address these issues and in a peaceful manner.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka Diani, kaunti ya Kwale, niite John Vincent.